Naitwa Engineer Hersi Said, Rais wa Klabu ya Young Africans. Leo siku ya tarehe 26 Ijumaa ya mwezi wa 8 mwaka 2022 nimepata nafasi ya kuhesabiwa kwenye sensa ambayo ilianza rasmi siku ya tarehe 23, na naamini kabisa kwa maelezo ambayo tumepewa na viongozi wetu, sensa hii inaweza kwenda mpaka siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 8 2022. Wote tunafahamu Tanzania ni kubwa na sio wote wameweza kufikiwa siku ya kwanza ya tarehe 23. Kuna watu kama mimi na wengineo ambao tumefikiwa leo, na naamini pia kuna watu wengine ambao ni viongozi, watu maarufu bado wataendelea kufikiwa ambao mpaka sasa hawajaweza kuhesabiwa. Nitoe fursa hii kwanza kuwashukuru mawakala wote ambao wanafanya jukumu hili la sensa, na nimewapokea vizuri na nimewapa ushirikiano. Naamini Watanzania wenzangu mtafanya hivyo pia. Lakini pia point ya pili ambayo ningependa kuizungumzia ni kwamba sio watu wote waliofikiwa. Kuna baadhi ya watu mpaka sasa hawajafikiwa, na kama tulivyopewa taarifa, zoezi hili limeanza tarehe 23 na litakoma kwenye tarehe 30 au ziada, kutegemea na maeneo ambayo yanaweza kuwa magumu kufikika. Kwa hiyo nitoe fursa hii kuambia Watanzania wenzangu ambao bado hawajahesabiwa wawe tayari, zoezi hili ni endelevu. Kwa muktadha huo, naamini kuna watu bado hawajafikiwa na huenda wakafikiwa katika siku zijazo. Itoke ile dhana ya kwamba watu wenye umuhimu labda ndio wamehesabiwa mapema siku ya tarehe 23. Hapana, wako watu wengi ambao bado hawajafikiwa na wengine ni maarufu na viongozi wa serikali pia. Kwa hivyo sensa hii ni yetu wote, haina priority ya kwamba lazima waanze kuhesabiwa watu gani. Watu wote ni sawa na ni Watanzania wote. Kwa hiyo wale ambao bado hamjafikiwa muwe tayari kwa kuweka taarifa zenu vizuri na muweze kuhesabiwa katika sensa hii ambayo umuhimu wake ni mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu. Sensa hii inaweza kutupa nafasi ya kujua watu walipo, idadi yao na makazi wanayoishi, ili serikali yetu iweze kupanga maendeleo katika maeneo husika. Asante sana.